Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Myamba. Na leo naenda kusoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya kwanza, sura ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashindikizo yako yatafurika divai mpya. Mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione ni taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendaye. Tunaenda kuona hapa maandiko yanaeleza mambo mazito sana, na hii hekima ya Mfalme Suleiman inaeleza mambo makubwa ndani ya maisha yetu, kwa maana bado yanaishi yote aliyoyasema. Kwa maana maandiko yanaeleza mwanzo kabisa ya kwamba sheria ya Mungu huleta uzima, huleta maisha marefu. Maana maandiko yanasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako zishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Kwa hiyo kama unataka kuishi miaka mingi yenye uzima na amani, shika sheria ya Bwana, tembea kwenye makusudi yake, tembea kwenye nguvu zake, utaona tu miaka ikawa mingi na amani nyingi na ushindi mwingi. Mstari ule wa 5 kuna kitu kikubwa sana akaongea. Akasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Kuna nyakati ambazo kweli tunapitia mambo magumu sana. Unaweza kuwa unapitia hali ambayo kwa akili za kibinadamu yamefikia mwisho wa akili zake, na mpaka kuna mtu unamwambia, anakuambia we mchungaji, we hujui tu unayoyapitia. Unaweza kuwa unamshuhudia rafiki yako, anaambia we huelewi tu changamoto unazozipitia. Lakini maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemea akili zako mwenyewe. Katika hali unayoipitia hiyo, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Akili zako ziweke pembeni, maarifa yako yaweke pembeni, ujuzi wako uweke pembeni, exposure yako iweke pembeni. Maandiko yanasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote. Mwangalie Bwana, mwambie Bwana, katika hili utanivusha. Maana chini pale anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Unamwambia Mungu, najua katika hili wewe utanivusha. Akili zangu zimefika mwisho, lakini katika hili utanipeleka mahali penye bandari yangu, mahali penye uzima wangu, mahali penye furaha yangu, mahali penye afya yangu. Kuna mahali Mungu utanipeleka, nami nakukiri wewe tu. Nimekutumaini wewe, mwamba ulio imara. Nimekutumaini wewe, ngao imara. Nimekutumaini wewe, mwamba wa wokovu wangu. Nimekutumaini wewe, Bwana wa milele. Wewe ndio Alfa na Omega ndani ya maisha yangu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninajua napitia maumivu, lakini najua ninapita tu, lakini sitagarikishwa katika gharika hili. Najua napitia maumivu, lakini najua napita tu. Mwali wa moto hautaniangamiza katika moto huu. Unaenda kukiri, unamkiri yeye, na jinsi unavyomkiri Kristo katika changamoto unazopitia, naye huyanyosha mapito yako. Mapito yako yanakuwa mepesi kwa sababu umemkiri yeye. Mapito yako yamekuwa mepesi kwa sababu unapingana na mazingira. Mazingira yanakung'ang'aniza siku zote useme ya akili yako. Mazingira huwa yanakung'ang'aniza uanze kukiri akili yako, na uanze kukiri ufahamu wako, na uanze kukiri juhudi zako. Uanze kusema katika juhudi hizi najua nitaongeza juhudi, nitaongeza maarifa, nitaongeza spidi. Sikiliza, mkiri Bwana.
Katika mapito unayoyapitia, katika changamoto unayopitia, mwambie wewe ndio mwamba wa wokovu wangu, wewe ndio Mungu wangu na hautafanya niaibike. Umesema wakuliliao wewe hautawaibisha. Umesema atakayeliitia jina lako hata aibishwa, hata fedheheshwa. Ninaliitia jina lako Mungu wa kweli, wewe ni Mungu mwaminifu. Umesema tukuite nao utatuitikia, utatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Ni wakati wangu wa kukuita we mfalme wa amani, ni wakati wangu wa kukuita we Bwana wa milele, ni wakati wangu wa kukuita we Mungu unayeokoa. Wokovu wako ni wa ajabu na uaminifu wako kwangu ni ngao na kigao. Uaminifu wako ni mkuu sana ndani ya maisha yangu. Ninakuita wewe uliye mwaminifu, wewe uliye Baba wa milele, wewe uliye Mungu wa kweli, unayesema na mambo yanatokea. Haujawahi ongea uharibifu, haujawahi sema ubaya ndani yangu, unaniwazia yaliyo mema. Adui atakapokuja ndani yangu utanyanyua upepo, maadui wangu watagharikishwa, upepo utawazukia, bahari itawameza, watazama kama risasi, risasi juu ya maji makuu. We Mungu uinuliwe ndani ya maisha yangu. Najua napitia changamoto, lakini adui zangu hawatafanikiwa. Adui zangu hawatafurahi kwa kunishinda. Adui zangu hawatafurahi ya kwamba umeniacha. Wanadamu hawatanisema vibaya ya kwamba yuko wapi Mungu wake. Wanadamu hawataning'ong'a ya kwamba yuko wapi aliyesema atamtetea. Wokovu wake uko wapi? Kumpenda Mungu kwake kuko wapi? Kumcha Mungu kwake kuko wapi? Ona amemtegemea Mungu amefukuzwa kodi. Ona amemtegemea Mungu watoto hawajaenda shule. Ona amemtegemea Mungu lakini hana fedha. Yuko wapi Mungu wako? Wanadamu hawatafanikiwa kuyaongea yote hayo, kwa kuwa wewe ni Bwana unaye mwenye hasira. Hasira yako, wivu wako Mungu aliye hai ukawake, kwa maana mimi ni katikati yako na wewe u katikati yangu. Ninaitwa kwa jina lako, usiniache Mungu aliye hai. Nimekukiri na nyosha mapito yangu. Hivyo ndivyo ambavyo mtu mmoja atamkiri Mungu na Mungu naye atayanyosha mapito yake. Kwa hiyo nenda mbele za Mungu, endelea kumkiri Bwana. Maandiko yanasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Maandiko yanasema itakuwa afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Ipo afya mwilini mwako na mafuta mifupani mwako. Kwa sababu gani? Umemcha Bwana ukajiepusha na uovu. Maandiko yanasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Tunamheshimu Mungu kwa mali zetu na kwa malimbuko ya mazao yetu. Tunapoenda mbele za Bwana na mali zetu, tunapoenda mbele za Bwana na malimbuko ya mazao yetu, tunamheshimu Mungu aliye hai. Na ndio maana unakuta tunaposema tunaenda kwenye mlima wa maombi, tunajenga hema ya kukutania, tunaenda kwenye mlima wa maombi, tunajenga hosteli, tunaenda kwenye mlima wa maombi, tunajenga ukuta. Vyote hivyo wewe unapotoa unamheshimu Bwana kwa malimbuko ya mazao yako. Unamheshimu Bwana kwa mali yako. Hivyo ndivyo ilivyo, na mbele za Bwana heshima hiyo haitaondoka, kwa sababu mbele za uso wa Bwana, Bwana anaangalia unachokitoa, anaiheshimu sadaka yako, anaona ni heshima kwake. Maandiko anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Unapotaka kumheshimu Bwana, usiseme Bwana na kuheshimu, wewe ni Mungu na kuheshimu. Maandiko anasema hatumheshimu kwa vinywa vyetu, tunamheshimu Bwana kwa mali yetu na kwa malimbuko ya mazao yetu. Anasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mafuriko yako yatafurika divai mpya, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo kama unataka ghala zako zijazwe, mheshimu Bwana kwa kutoa kwa malimbuko ya mazao yako. Mheshimu Bwana kwa mali yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa. Wengi wanadhani ghala zitajazwa kwa kuzihifadhi zile fedha na kuanza kuzibembeleza. Hako kamshahara katoboze, huu mshahara wangu toboze mwezi mzima, hii hela yangu ya kwenye akaunti ikae, na mwisho wake haikai na mshahara haufiki mahali popote, kwa maana hujaruhusu ghala zako kujazwa kwa wingi. Ghala zako zinajazwa kwa wingi, kanuni yake ni lazima umheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kanuni nasema ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Kama unataka kubarikiwa, toa ulicho nacho. Kama unataka kuinuliwa, toa ulicho nacho. Kama unataka Malimbikizo, unataka ghala zako zijae na kufurika, toa kwa mwepesi wa kutoa. Kama kwenye ghala yako kuna gunia moja, toa hilo gunia, yatakuja magunia 10. Lakini kama unataka gunia moja uendelee kulibembeleza, halitafika mwaka, litakuishia njiani na utaenda kuwa na njaa na utaenda kuomba tena. Lakini ukitaka kubarikiwa, toa, achilia, na ghala zako zitajaa, hazitakaa hivi hivi. Maandiko yanasema, mwanangu, usidharau kuadhibiwa na Bwana, wala usione taabu kurudiwa naye, kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanaye ampendaye. Mungu kuna mahali anaweza akawa anataka kukupeleka, kuna viwango anaweza akawa anataka kukupeleka, kuna changamoto anaweza akaziinua kwako ili uzidi kukaa katikati ya uwepo wake. Bwana anapokuadhibu hakuadhibu kwa kukuua. Bwana anapokuadhibu anakuadhibu ili ukae sawa, ili uendelee kumlilia yeye, ili uendelee kumtumainia yeye, ili viwango vyako na yeye viongezeke. Kwa hiyo usije ukadhani ya kwamba kuadhibiwa na Bwana ni kwa ubaya. Bwana anatuwazia yaliyo mema. Bwana anapokurudi furahi, kwa sababu anapokurudi anakutengeneza uwe bora, anatengeneza ushirika zaidi na yeye, anakufanya uwe wa thamani machoni pake, anakufanya kupitia changamoto unazozipitia umlilie yeye, umgeukie yeye, umtumainie yeye siku zote za maisha yako. Mungu akubariki sana. Ni matumaini yangu ya kwamba kuna kitu Mungu amesema na maisha yako na kuna mahali Bwana amekupeleka, kwa maana neno lake ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia zetu. Kuna mahali Mungu ameiachilia taa ndani ya miguu yako leo na ameachilia mwangaza wa njia yako kupitia neno lake la asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako. Nalibariki na kuliinua jina lako kwa ajili ya siku ya leo. Natamka baraka kwa ajili ya watoto wako wanaosikia siku ya leo. Malimbikizo yao ya baraka yakawe dhahiri ndani ya maisha yao. Mungu liye hai, ukawainue kwa viwango visivyo vya kawaida. Neno lako ni taa yetu ya miguu na mwangaza wa njia yetu. Neno lako likaachilie nuru, neno lako likaachilie mwanga, neno lako likaachilie mwanga, giza lisipate nafasi katika jina la Yesu. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako na kushukuru kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya neema ambayo umeiachilia kwa mtoto wako siku ya leo. Ninaomba Bwana baraka za kumiminika, viwango vipya na nguvu mpya ikawe dhahiri kwake katika jina la Yesu. Baba, nabariki jina lako na kushukuru kwa ajili ya partners wetu wa Mlima wa Maombi. Roho Mtakatifu, achilia nuru mpya kwao, achilia nuru mpya, achilia ushindi mpya, achilia mwanga mpya, achilia nguvu mpya. Mungu liye hai, ukazielekezee fedha kwao. Mungu liye hai, ukaachilie neema kwao. Mungu liye hai, kwa kuwa umeamua kuwatumia kifedha, Roho Mtakatifu kaachilie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu liye hai, Baba, asante kwa neema yako na rehema zako na ushindi wako katika jina la Yesu. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wote waliojitoa kidhabihu kwa ajili ya ujenzi wa hema ya kukutania. Roho Mtakatifu, ninaomba nuru yako ikawaangazie, nguvu zako zikawadhihirishie, ukawape maisha, ukawape furaha, ukawape neema, ukawape afya na ushindi katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukazidi kugusa mioyo ya watoto wako, wakakutolee wewe kwa wingi wako, mfalme wa amani, kwa utajiri wako, mfalme wa amani, kwa ushindi wako, ili ghala zao zikapate kujazwa. Mungu mfalme wa amani, asante kwa ajili ya wote wanaotoa katika madhabahu hii, iwe ni fungu la kumi, iwe ni sadaka mbalimbali, iwe ni kwa ajili ya mlima wa maombi. Mungu aliye hai, ninaita nguvu zako zikawavamie, wakatembee kwenye nuru yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa rehema na neema, sifa na heshima ni zako Jehova, amen. Mungu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0686 95 30 30, au unaweza ukawasiliana na mimi kwa 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 ama 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na amani njema. Amen.